Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I will ask our sister Denise to pray for this second step.
Nitaomba dada yetu Denise aombee kwa hiyo kipindi cha pili.
You are welcome, Denise.
Karibu
Yeah, just pray.
Let us pray. Father God, we thank you, Lord, for this church. We thank you for this body of believers that you have gathered here in their new home of St. Louis. God, we thank you that you have provided for them a pastor, a leader, a man of God, in Pastor Freddie. God, we thank you that they come here and worship you boldly. God, we thank you that you have given them the opportunity to gather in this place. God, we thank you for your word that they will receive today, not only from Pastor Freddie, but in the scripture that they will each have.
Amen.
God, we thank you, Lord, that you have provided this blessing. God, we thank you that you desire for each one of them to walk out their faith in baptism, in the witness that you are in their lives and what you have done to others.
Amen. Amen. Amen.
Holy Spirit, we just ask that you pour out your power upon them.
Amen. Amen.
God, we ask that you give them everything they need to share their faith with other members of the Congolese and refugee community.
Amen. Amen.
God, we pray that this church would grow and grow and grow, that it would be a blessing to this community and to so many around.
Amen. Amen. Amen.
God, we pray each one of these blessings upon them.
Amen.
God, we thank you that we have brothers and sisters, that we can come and worship and honor Jesus together, no matter what our language is, Father.
Amen. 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 Amen.
God, we thank you for today. We give you all the praise, honor, and glory in Jesus' mighty name. Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Amen.
God bless you, Denise.
Mungu akubariki mama.
Thank you, thank you very much.
Asante sana.
Kwa sababu Mungu amefanya hivi, hatutakosa kuonyesha furaha yetu mbele za Mungu.
Because God has done that, we can't not show our joy in front of God.
Nitaomba wale ndugu zetu ambao walimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha na wakashuhudia ile kwa njia ya ubatizo wa maji leo,
I'm going to ask our brothers who received Jesus as the Savior, the Lord Savior of their life, they will come here
na wale dada watakuja hapa mbele na ni wao watakuwa wa kwanza kupewa zawadi hizi za Biblia.
and they will be the first to receive the gift of the Bible.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
You can line up here and
Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
praise God.
Hawa ni matunda ya Injili.
These are the fruits of the gospel.
Baada ya kusikia Injili waliamini Yesu Kristo,
After hearing the gospel, they received Jesus Christ.
na leo wameshuhudia mbele yenu
And today they testified in front of you the faith that they received in them.
ile imani ambayo wamepokea ndani yao. Ninajua muujiza wa kwanza ambao Mungu anafanyaga
I know the first miracle that God done,
ni wakati mtu anakubali kumpokea Yesu Kristo.
it's when somebody accepts to receive Jesus Christ.
Tuna muujiza ambao unakuwa opere pale pale.
There is a miracle that gets operated right there.
Ni muujiza wa kumfanya yule mtu kuwa mwana wa Mungu, kumuzala katika familia ya Mungu.
It's the transformation to make that person to become a son of God, to be born in the family of God.
Roho Mtakatifu anamuingiza katika familia ya Mungu, anamuondolea dhambi zake zote na anakuwa kiumbe kipya.
The Holy Spirit directs him in the family of God. And they remove all his sins and he become a new person.
Hawa tutakwenda kuwaona na tutawaombea Mungu awasaidie wapate kutembea katika upya wa uzima.
The people that we see here, we're going to pray so that may God help them to work in the newly life.
Na Biblia inasema baada ya kuwabatiza tuwafundishe
And the Bible says, after baptizing them, you need to teach them
kuyashika yote ambayo Bwana ametuamuru.
to hold all the commandation of God.
Tutawafundisha nini?
How are we going to teach them?
Hatutawafundisha doktrine ya kibinadamu,
We're not going to teach them the doctrine of human.
hatutaenda kuwafundisha asilia au kutime yetu au kulture yetu,
We're not going to be teaching them our culture.
Lakini tutawafundisha neno la Mungu.
But we're going to teach them the word of God.
Amen.
Amen.
Tutawafundisha neno la Mungu kusudi wapate kumzalia Mungu matunda.
We're going to teach them the word of God so that they may be productive to God.
Na ni lazima wawe na neno la Mungu ambalo litawasaidia kusoma kila wakati na kujua kile ambacho Mungu anataka waweze kufanya.
And they should have the word of God that's going to help them to be reading all the time and to know what God wants them to do for you.
Tutakwenda kuwapatia hawa watu Biblia.
And then we're going to give them the Bible. They need to pass through the hands of the servant of God. Amen.
Asante sana.
Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta.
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 Amen.
We remain here so that you can take the pictures with us, with them.
Muoneshe Biblia zenu, kama mnaonyesha Biblia yenu. Muoneshe Biblia zenu hivyo kisha watukamate picha.
Just show the Bible so that you may be pictured. Just show some smile on your faces with your Bible in your hands with a lot of blessing. So beautiful. Thank you, Lord. Thank you, Father. Show your Bible, please. Mama Mokambi asked you to show your Bibles. They look so beautiful.
Tuko na wasomaji wazuri wa Biblia hapa kanisani kwetu.
We got good readers of the Bible in the church today.
Na wa kwanza alikuwa ndugu Eli, alishakapata Biblia yake.
And the first one was Brother Eli. He got the Bible already.
Wa pili ambaye tunaotupatia Biblia leo ni dada yetu Salama.
The second one that we see we give the Bible today is our sister Salama.
Amen.
Amen.
Anajikazaga sana kusoma Biblia.
She makes sure she reads the Bible every day.
Kwa hivyo naye atapata zawadi leo ya Biblia ya Kiswahili.
So he will receive the gift of the Bible.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Asante sana. Sawa, mbarikiwe sana.
Be blessed today.
Basi bila kukawia, tutasoma tu neno fupi sababu tuko na programu nyingine ya meza ya Bwana
Without wasting time, we're going to read a short word because we have another program after here of the Holy Communion
baada ya hii kipindi.
after this service.
Tutafungua maandiko matakatifu.
We're going to open our Bibles.
Tutasoma kitabu cha Yoshua
We're going to read in the book of Joshua,
sura yake ya kwanza
chapter 1.
na tutasoma verse yake ya 8
We're going to read verse 8.
peke yake.
Only the verse 8.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Let's read in the name of Jesus.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapositawi sana. Amen.
Amen.
Tumesoma kitabu cha Joshua.
We read in the book of Joshua.
Joshua alikuwa mmoja kati ya watumishi ambao walitumika na mtumishi wa Mungu Musa.
Joshua was among the people who worked with Moses.
Na ilifika wakati ambapo Musa hangeendelea tena kuongoza watu wa Israeli
And it happened a moment that Moses couldn't lead the people of Israel
kuwaingiza katika nchi ya ahadi,
to bring them in the promised land, in the land of Canaan.
yaani nchi ya Kanaani. Na ilimpendeza Mungu ya kwamba amwambie Musa
And it pleased God to tell Moses
aweze kumwandaa, aweze kumtayarisha Joshua ya kwamba ni yeye ndiye ataingiza watu katika nchi ya ahadi.
that he could prepare Joshua, that he's the one who going to take people to the promised land.
Shida ya Musa ilikuwa nini?
Now the problem of Moses was that he was a good leader.
Alikuwa kiongozi mzuri na Mungu alimshuhudia kuwa kiongozi mzuri.
And God testified him to be a good leader.
Lakini ilifika wakati ambapo amezidiwa
But it happened to a moment he had a lot of charges.
kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanaongoza,
Because of a lot of people that he was leading.
kwa maana walikuwa watu wenye mioyo migumu,
Because they were people with their hard heart.
na ilibidi mtumishi wa Mungu aende kinyume na neno la Mungu.
And it's needed the servant of God to go against the word of God.
Na hivyo Mungu akamwambia kwamba hataingia tena katika nchi hii.
And from there, God told him that he wouldn't go in the promised land.
Na alimchagua sasa Yoshua.
And God chose Joshua.
Na Joshua alichukua nafasi ya kuongoza watu wa Israeli.
And Joshua took the leadership of people of Israel.
Lakini Mungu alimwambia Musa aweze kumwandaa Joshua kwa kazi hii ngumu ambayo atakwenda kuichukua.
But God told Moses to prepare Joshua for the leadership that he was going to take.
Kwa maana haiko jambo rahisi kuongoza watu mpaka waingie katika nchi yao ya ahadi.
Because it wasn't easy work to lead the people up to in the promised land.
Tunaposoma historia utaona ya kwamba watoto wa Israeli walikuwa watu wenye mioyo migumu.
And when we read this story here, you will see that the people of Israel, they were people with a strong belief.
Mungu alifanya kwao maneno mengi makubwa.
God has done a lot of miracles to them.
Mungu alifungua mbingu, chakula kilishuka kutoka mbinguni, walikula.
God opened the heaven, and the food came from heaven. They ate.
Mungu aliwatolea maji kwenye mwamba.
God bring water out of stones.
Mungu aliwasaidia katika matatizo yao mbalimbali.
God helped them in a lot of difficulties.
Mungu alipigana hata na maadui zao.
God fought with their enemies.
Walisikia sauti ya Mungu, waliona utukufu wa Mungu, waliona miujiza ya Mungu.
They heard the voice of God. They saw the glory of God. They saw the miracle of God.
Mungu hakujificha kwao, lakini bado mpaka hapo waliendelea kuwa na mioyo migumu.
God didn't hide to them. But up to there, they couldn't believe God.
Ndugu zangu wapendwa, hakuna jambo libaya sana kama jambo la kutokumwamini Mungu.
Brothers and sisters, there is nothing bad than being an unbeliever to God.
Pamoja na yote ambayo Mungu anaweza kufanya katika maisha yetu,
Everything that God is doing in our life,
pamoja na yote ambayo Mungu anaweza kufanya katika huduma yetu,
everything that God can do in our ministry,
pamoja na yote ambayo Mungu anaweza kufanya katika familia zetu, lakini kama tu mtu anabakia na moyo mgumu, anakosa kuamini Mungu,
everything that God can do in our family. But if somebody is sustained and he doesn't want to remain God,
anakosa kuamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi
refuse to accept that God is among us, or refuse to accept that God is with him, that's a very bad thing in front of God.
au Mungu yuko pamoja naye, hilo jambo ni baya sana mbele za Mungu. Mungu anapenda tumuamini kwa sababu ya yale ambayo anayafanya.
God wants you to believe in him because of what he's doing.
Na hao wana wa Israeli walikuwa na shida ya kutokumwamini Mungu.
And these people of Israel, they had a big problem of not believing in God.
Na Yoshua alikamata nafasi kama kiongozi ambaye atakwenda kuongoza taifa ngumu kama hili.
And Joshua took the leadership as the leader that he was going to lead these people.
Mungu alianza kumwambia hivi ya kwamba anatakiwa kuwa hodari na moyo wa ushujaa.
God started telling Joshua that he needs to be strong with a strong heart.
Hiyo iko katika versi ya 6.
That is in the verse 6.
Kwa maana ni wewe ndio utaingiza watu wa Israeli katika nchi ile ya ahadi.
Because it's you who are going to bring people of Israel in the city, the promised land.
Na kitu kizuri ambacho tunaona hapa ni hiki.
And the good thing that we see here is
Ilibidi Joshua aweze kuwa na msaada wa kumsaidia, na msaada huo ulikuwa kitu kingine.
Joshua needed to have a help to help him. And this help shouldn't be any other thing.
Mungu alimpatia recommendation. Mungu alimuonesha katika hii versi ya 8, alimpatia neno la Mungu.
God gave him a recommendation. In verse 8, he gave him his word.
Amen.
Amen.
Alimpatia neno lake.
He gave him his word.
Alimpatia kitabu cha Torati, kitabu cha sheria za Mungu.
He gave him the book of the law of God.
Kitabu cha sheria ya Mungu kina kazi gani?
What means the book of law of God?
Kina kazi ya kumsaidia mtumishi wa Mungu Joshua, ili katika kuongoza lile taifa la Mungu asiwaongoze sawasawa na akili zake yeye,
It has to help the servant of God Joshua, so that in leading the people of God, he couldn't lead them according to his thoughts, his mind,
lakini awaongoze sawasawa na neno la Mungu,
but he could lead them according to the word of God.
awaongoze sawasawa na sheria za Mungu.
He could lead them according to the law, and he told him again, this book of law, you
Na akamwambia hivi ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari maneno yake
should meditate his word days and nights.
mchana na usiku, na uangalie sana, uangalie sana, ili uweze kutenda sawa sawa na yale ambayo yameandikwa katika kile kitabu.
And you should observe so that you can do according what is written in it, in this book.
Amen.
Amen.
Uangalie sana ili uweze kutenda sawa sawa na yale ambayo yameandikwa, kwa sababu yale ambayo yameandikwa ndiyo mpango wa Mungu, ndiyo maelekezo ya Mungu, ndiyo mapenzi ya Mungu.
You should observe so that you can do according to the scriptures. Because what is written is what is the plan of God. That is the leadership of God. That is the willing of God.
Anataka watu wake wafanye vile.
He wants his people to do that.
Kwa hivyo Mungu amemtia pale Joshua ili aweze kuambia watu wa Mungu kile ambacho Mungu wao anataka waweze kufanya.
That's why God put Joshua there so that he can tell the people of God what God wants them to do.
Mungu anataka wamheshimu.
God wants them to respect him.
Mungu alitaka wamsikilize yeye.
God wants them to obey him.
Mungu alitaka watembee sawasawa na maagizo yake,
God wants them to go according to his willing, because they are people of God.
kwa maana ni taifa la Mungu. Amelitoa katika nchi ya utumwa, amelinunua.
God took them in a slavery. He bought them.
Fasi fulani Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba Israeli ni mwana mpendwa wa Mungu.
The people, somewhere the Bible says Israel is the beloved son of Jesus.
Kwa hivyo Mungu alipenda sana Israeli,
That means God loved Israel.
na alipenda Israeli itembee sawa sawa na maagizo ya Mungu.
And God wanted Israel to walk according to his will.
Na kusudi Israeli itembee sawa na maagizo ya Mungu, ilibidi pawe kiongozi mwenye atakuwa na neno la Mungu, mwenye atakuwa na maagizo ya Mungu, kusudi aweze kuongoza watu wa Mungu sawa sawa na mpango wa Mungu.
And for Israel to go according to the will of God, there should be a leader that should have the word of God, should have the leadership of God, so that he can lead the people of God according to the willing of God.
Kwa sababu hauwezi kuongoza watu wa Mungu wakati hauna neno la Mungu, wakati hauna maagizo ya Mungu.
Because you can't lead the people of God when you don't have the word of God, when you don't have the promise of God.
Hii ndio maana Mungu alimwambia Joshua ya kwamba ufanye, uangalie sana, ufanye sawa sawa na yale ambayo yameandikwa, na ukifanya vile, hapo ndipo unaweza kufaulu.
That's why God told Joshua that you should observe. You go according to the scriptures. And when you do that, and it's where you can be successful.
Amen.
Amen.
Hili ndio neno langu la mwisho.
This is my last word.
Hapo ndipo utafaulu, hapo ndipo utafanikisha, na hapo ndipo utasimama katika huduma.
That's where you'll be successful. That's where you will be successful. That's where you will be standing in the ministry.
Ni kusema hivi, kufanikisha ya mtumishi wa Mungu ni katika kulitii neno la Mungu.
That means the success of a servant of God is in respecting the word of God.
Haikuwa jambo rahisi kuambia watu maneno ya Mungu.
It's not something easy to tell people the word of God.
Wana wa Israeli ambao wameishi katika nchi ya Misri miaka 400 hawamjui Mungu wa mbinguni, lakini wanaijua miungu, wanatumikia miungu, wanainamia miungu.
People of Israel that's been living in Misri for 40 years, they didn't know God of heaven, but they knew the small gods. They've been serving the idols. They've been worshiping idols.
Ile ndio walijua kama ndio Mungu, ndio miungu yao.
That's what they knew, that they were their God.
Kuwaletea huyu Mungu wa kweli na kuanza kuwafundisha kusudi watembee wakimheshimu yeye,
To bring them their true, to bring them the true God, and start teaching them the way to work and respect the God, it wasn't something easy.
haikuwa jambo rahisi. Palikuwa mapinzani mengi sana, watu waliendelea kutia mioyo migumu, lakini Mungu alimuahidia ya kwamba ukiangalia sana na kutenda sawa sawa na yale ambayo yameandikwa katika kitabu cha sheria, hapo ndipo utafaulu.
There was a lot of discussion. People were making this difficult, but God promised. God promised Joshua, if you observe, according in what is written in the book of law, that's where you'll be successful.
Ndugu yangu mpendwa, hauwezi kufaulu katika maisha kama hautembei sawa sawa na neno la Mungu.
Brothers and sisters, you can't be successful in your life if you don't go according to the word of God.
Hauwezi kuzipokea baraka za Mungu kama hautembei sawa sawa na neno la Mungu.
You can receive the blessing of God if you don't work according to the word of God.
Najua wakati mwingine ni vigumu kutembea sawa sawa na sheria za Mungu katika dunia hii ambayo iko inaendelea sana, na Mungu yeye habadiliki.
I know sometimes it's difficult to go according to the law of God in this world that is going ahead. But God doesn't change.
Dunia iko inabadilika, lakini Mungu yeye habadiliki.
The world is changing, but God doesn't change.
Dunia iko inabadilisha maneno,
The world is changing the way of living, but God doesn't change his promise.
lakini Mungu yeye habadilishi maneno. Dunia iko na develop, lakini Mungu yeye haiko inabadilika badilika.
The world is developing, but God doesn't change.
Mungu anabaki ule ule.
God remains the same.
Sasa kutembea sawa sawa neno la Mungu katika dunia hii ambayo iko inabadilika badilika, utaonekana ya kwamba unakuwa old fashion,
Now, to walk according to the word of God, in this world that is changing every day, you will be seen like old-fashioned.
unakuwa mtu wa zamani, unakuwa mtu mwenyewe hauko kutope sawa watu wengine, unakuwa mtu mwenyewe wewe uko unabakia nyuma, pengine viko wanaendelea, lakini wewe uko unabakia nyuma, unaonekana sawa mtu wa zamani.
You'll be old-fashioned person. You will be person with everybody. You'll be somebody who remain behind. Others are prospering, but you remaining behind. You'll be seen like an old person.
Lakini ndugu yangu mpendwa, baki pale pale katika mapenzi ya Mungu.
But brothers and sisters, remain in the willing of God.
Hapo ndipo piko kufaulu yako, hapo ndipo kwenye utafanyikiwa.
It's where your success is. It's where you'll be successful.
Wale ambao wamekuona kama uko mtu wa zamani jana, kesho wataona kwenye Mungu ameshakufikisha.
People that will see you as an old-fashioned tomorrow, yesterday, tomorrow they will see where God will take you.
Wataona kumbe uko mtu mpya, wataona unajaa utukufu wa Mungu, wataona unazungukwa na utukufu wa Mungu.
They will see you as a new person. They will see the glory of God to you. They will see you be covered with the glory of God.
Kuna wakati mwingine watu wanaweza fikiria ya kwamba wewe uko mtu wa zamani, hauko alatope, hauko kumode.
Sometimes, people can think that you are an old-fashioned person. You're not on top. You're not in the mold.
Watu wakafikiria ya kwamba wanakuzidia elimu, wanajua mambo mengi kukuzidi, lakini kwa sababu unajua neno la Mungu na unatembea sawa sawa na neno la Mungu, watakuja kujikuta kesho kumbe unajua mengi zaidi kuwazidia.
People will think that they are more intelligent than you, that they know more than you. But because you know the word of God, and you go according to the word of God, they will find tomorrow that you know better and more than them.
Mtume Paulo anasema hivi ya kwamba tunaonekana kama wajinga, lakini tuna akili nyingi.
Paul said that we look like idiots, but we are intelligent.
Tunaonekana kama maskini, lakini tunawatajirisha wengi.
We look poor, but we make others rich.
Ndani ya mtu wa Mungu kuna utajiri, na huo utajiri si utajiri mwingine, ni utajiri wa neno la Mungu.
In the servant of God, there is a richness. It's not any richness. It's the richness of the word of God.
Huyo utajiri wa neno la Mungu ndio unakupatia kufanikiwa katika mambo yake.
And this richness of the word of God is the one that's going to bring you to be successful in your life.
Nitakwambia leo kanisa, kitabu hiki cha sheria za Mungu, neno la Mungu lisiondoke kinywani mwenu.
I'm going to tell you here today. This book of the law of God, the word of God, couldn't go out of your mouth.
Muko na ushuhuda hapa kwetu.
You have the testimony here in our church.
Turu ya kwanza, ibada yetu ya kwanza hapa tulifanyaga kiapo.
Our first service here, we swear.
Wale ambao wamekuwa hapa katika ibada yetu ya kwanza wanakumbuka
The people who were here in our first service, remember, we had a swearing in our first service.
tulifanyaga kiapo ibada yetu ya kwanza, tulisimama tukapandisha mabiblia zetu juu,
We stood up and put our Bible like this.
Tukaambia Mungu leo hii tunakubali mbele zako ya kwamba tutatembea sawa sawa na neno lako.
And we told God today, we accept in front of you that we will work according to your word.
Hatutaenda pembeni.
We will not go behind.
Hatutafanya kile ambacho Biblia haituambii.
We will not do anything that the Bible doesn't allow us.
Tutatembea sawa sawa na ile ambayo anatuambia.
We will walk according to your word.
Kwa sababu tulijua ya kwamba ni katika neno la Mungu panakuwa mafanikio yetu.
Because we knew that in the word of God, that's our success is.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tulianza hivyo.
And we started like that.
Watu wengi walianza kusema lile kanisa sijui ni kanisa limoja liko sana zamani zamani hivi.
A lot of people start saying, that church, I don't know. It's an old-fashioned church.
Ni kanisa ambalo halichangamuki sana, donc haliko sana mengine.
It's a church that is not motivated. It's not like other churches.
Ni kanisa donc watu walisema neno mingi sana.
People talk a lot.
Lakini sisi tulijua ya kwamba kufaulu kwetu ni katika neno la Mungu.
But we knew that our success is in the Word of God.
Na Mungu wetu alienda na alitimiza neno lake kwetu siku baada ya siku.
And our God, He accomplished His word to us day after day.
Vyote mko mnaviona kwa macho yenu, viko vinafanyika mbele ya macho yenu, mnaona.
Everything you can see through your eyes, that's happening through your eyes today, you can see.
Matendo yote ambayo Mungu yuko anafanya mko mnaona.
Every miracle that God is producing, you can see.
Hapa kwa tunafikia hivi leo mmeona.
The way we reach today, you can see.
Hii yote ni ushuhuda kwenu ya kwamba kama tukiendelea kubaki katika neno la Mungu, kuna mambo mengi sana ambayo Mungu atafanya kule.
This is a testimony to you that if we dwell in the Word of God, there is a lot of things that God is going to do in front here.
Ninampenda dada yetu ambaye amekuja kutuambia hapa juu ya Biblia.
I like our sister who talked about the Bible.
Alituambia hivi ya kwamba Mungu wa mbinguni amefanya haya mambo, na amesema hivi ya kwamba na mengine atayafanya.
He said that our God of heaven has operated everything here. And she said again, and the other things he's going to do them.
Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, tubaki katika neno la Mungu.
Church of God, let's keep in the Word of God.
Ni hapa kwa kufanikiwa kwetu.
It's where we have our success.
Joshua, Mungu alimwambia ya kwamba kitabu hiki kisiondoke kinywani mwake, atafakari hii mchana na usiku, hapo ndio kwenye atafaulu.
Joshua, God taught him that this book of law shouldn't depart out of your heart. You should observe days and nights, meditate days and nights.
Mnajua siri ya shetani.
You know the secret of Satan.
Shetani akitaka kukuangusha, anakutega kwanza nje ya neno la Mungu, anakupeleka kwanza nje ya neno la Mungu, kwa sababu anajua ukiwa na neno la Mungu hata kuweza.
Satan, when he wants to put you down, he take you out of the Word of God. He will take you out of the Word of God. Because Satan knows that when you have the Word of God, he will not conquer you.
Sababu neno la Mungu ni upanga.
So the Word of God is a panga.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu ni upanga.
The Word of God is a sword that is sharp.
Sword ambayo iko na makali. Kwa hivyo wakati ambapo unadumu katika neno la Mungu utakuwa na ushindi.
So when you dwell in the Word of God, you will be successful.
Katika makanisa ambayo Yohana aliandikia, Ufunuo wa Yohana,
In the churches that is in the Revelation of John,
kanisa la Philadelphia.
the Church of Philadelphia.
Amen.
Amen.
Kanisa la Philadelphia.
The Church of Philadelphia,
Mungu anasema kwake hivi, aseme ninajua kwamba uko na nguvu kidogo.
God said to it that I know that you have a little power.
Hauna nguvu, lakini ninakupenda kwa sababu gani?
You don't have enough strength. But I love you. Why?
Unalitunza neno langu.
Because you take care of my word.
Amen.
Amen. My word.
Sifa za kanisa
Now the success of the church in front of God is to take care of the word of God.
mbele za Mungu ni kutunza neno la Mungu. Kutunza neno la Mungu.
Take care of the word of God.
Kutembea sawa sawa na neno la Mungu.
To work according to the word of God.
Hapo ndipo success.
That's where you can be successful.
Tumalize katika kitabu cha Luka
Let's end in the book of Luke,
sura yake ya 10
chapter 10,
mstari wa 38
verse 38
mpaka 42.
up to 42.
Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika na utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuliwa na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo njema ambalo hataondolewa kamwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yesu alikuwa akitembea katika mji.
Jesus was working in the city.
Ijapokuwa katika huyu mji hawasemi vizuri, lakini katika kitabu cha Yohana sura ya 11
It doesn't say it very well in this book, but in the John chapter 31, you will see that it's in the city of Bethlehem.
unaweza kuona kwamba ni katika mji wa Betania. Kwa sababu hiyo familia ilikuwa familia ya Lazaro yule ambaye Yesu Kristo alimfufua.
Because this family was the family of Lazarus that was resurrected by God.
Mariamu na Martha walikuwa dada zake na Lazaro.
Mariam and Martha was sister to Lazarus.
Inawezekana Yesu alitembelea pale.
It's possible that Jesus went there.
Na Biblia inasema hivi ya kwamba Mariamu yeye alikuwa anakaa miguuni pa Yesu,
And the Bible said Mary, he was sitting on Jesus' feet and hearing the word of Jesus.
anasikiliza maneno ya Yesu. Amen.
Amen.
Lakini Martha yeye alikuwa anajishughulisha na mambo mengine, mambo ya kimwili.
But Martha, she was busy doing some other things. Some other things.
Inawezekana labda leo kutengeneza chakula aweze kumpatia Yesu Kristo chakula cha kimwili,
It's possible that she was making some food.
na kazi ilimkuia ngumu.
And the work was kind of tough.
Martha akachoka sana, lakini akaona ndugu yake Mariamu hamsaidii na alihuzunika, akaenda kumwambia Bwana, je, haoni vibaya hivi jinsi ndugu yangu hanisaidii?
Martha was so tired. But she saw her sister Mariam didn't help her, and she was mad. She went and told Jesus. So don't you see bad since my sister doesn't help me?
Niko ninahangaika mie peke, ndugu yangu hanisaidii, umwambie akiwe kunisaidia.
I'm suffering alone. My sister is not helping me. Tell her to come and help me.
Sasa nilikuwa nasoma hapo, nijiulize hili swali, nani alimwambia Martha aende kuhangaika?
When I was reading here, I asked myself a question. Who told Martha to go and start doing things?
Eh? Yesu hakumwambia nataka chakula.
Jesus didn't tell her that he needed food.
Yesu hakumwambia nataka kitu yote ile. Ni kusema alijivuruga yeye mwenyewe.
Jesus didn't tell her that he needed anything. But she was confusing herself.
Alianza kuhangaika yeye mwenyewe, kujidisturb yeye mwenyewe.
And she started troubling herself.
Alianza kujivuruga yeye mwenyewe na shughuli mingi.
She started troubling with a lot of work.
Anashughulika na mambo ya huyu mwili,
She was doing the things of the human, the food of human body.
chakula cha kimwili. Ndio pale mnakutanaga mtu akijivuruga yeye peke katika maisha ya kimwili, anajichokeshaga yeye peke, na sasa anajichokesha yeye peke, anaanza kulaumu watu wengine.
That's why when you see somebody troubling themselves in life, they get tired by themselves. And when they are tired by themselves, they start blaming other people.
Jaribu hapo ujisumbue na ma overtime.
Just trouble yourself with the overtime.
We kila siku ni overtime, na dimanche ni overtime, na samedi ni overtime, kila siku ni overtime, kila siku ni overtime.
Every day working overtime. Even Sunday working overtime. Even Saturday working overtime. Every time overtime for you. Every time overtime work for you.
Ni mzuri, lakini utachoka na utaanza kusikia hasira na watu.
It's good. But you'll be tired. And you'll be troubled with people.
Martha alichoka na ubaya wake hapa alianza kulaumu mwenzake.
Now Martha, she was tired. And the bad thing is that she was doesn't help me.
Lakini Yesu amemjibu hivi, aseme, Martha, Martha, nataka nikuambie kitu kimoja.
But Jesus answered and said, hey Martha, I want to tell you one thing.
Kwa nini unashughulika hivyo
Why you distracted of much serving, of the serving of the earth?
na mambo ya dunia hii, na mambo ya mwili huu? Lakini Mariamu amechagua fungu njema
But Mary has chosen the good parts, which will not be taken away from her.
ambalo hataondolewa kamwe. Amen. Ukichagua kulitunza neno la Mungu moyoni mwako,
If you choose to take care of the word of God in your heart, to work according to the word of God, to do according to the word of God, that's a good part that will not be taken away from you.
kutembea na neno la Mungu, kufanya sawa sawa neno la Mungu, hilo ni fungu njema ambalo hautaondolewa kamwe. Kwa maana ndani ya neno la Mungu muna uzima, muna nguvu na mna ushindi.
Because into the word of God, there is life, there is strength, there is success.
Mungu awabariki sana, awasaidie kutunza neno la Mungu na kulitembelea.
May God bless you. May God help you to take care of His word and go according to it.
Mungu awabariki.
God bless you.
Asante sana.
Amen. Thank you.
Tutaomba Mungu.
We're going to pray.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili la mchana wa leo. Tumeelewa na kujua hakika ya kwamba neno lako lazima lisiondoke katika vinywa vyetu, lisiondoke mioyoni mwetu, tulitafakari kila wakati. Ni hapo ndipo tunaweza kufaulu katika mambo yetu. Duniani panakuwa mambo mengi, panakuwa michoko, panakuwa majaribu, panakuwa kusumbuliwa kiakili na kiroho pia, lakini neno lako Baba linaleta faraja. Tunapozidiwa na mambo, tunaposoma neno lako, tunapokumbuka neno lako jinsi linavyosema, tunasikia tunafarijika na kupata nguvu tena ya kuendelea. Lisaidie kanisa letu Bwana, saidie lako. Asante Bwana kwa maana utafanya hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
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 Mungu awabariki.
God bless you.